Ibana Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio ameweza kuweka ujumbe kupitia Insta story, ujumbe ambao unaonekana ni dedicate kabisa kuelekea kwa mwanadada Mange Kimambi. Kama tunavyofahamu, Mange Kimambi na Zuchu ni watu ambao hawaelewani kabisa, na sasa hivi Mange Kimambi amekuwa ni wa moto sana kwa Zuchu, na Zuchu amekuwa akikaa kimya. Kwa mara ya kwanza Zuchu ameweza kuweka ujumbe kupitia pale ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story dedicate kabisa kuelekea kwa Mange Kimambi. Ni ujumbe mzito ambao mwishoni Zuchu bwana akamalizia kwamba sitomwacha, nampenda hata kidogo, akimaanisha Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao Zuchu ameonekana kuchoshwa na maneno ya walimwengu na kusema kwamba wao sio Mungu na siku zote yeye anamwogopa Mungu, hivyo haofii chochote ambacho watazidi kusema. Sasa tunafahamu mtu ambaye anaongoza kuweka marumbano kwenye mitandao ya kijamii ni Mange Kimambi. Ukimtoa Mange Kimambi anafata Juma Lokole. Hao ni watu ambao kila hatua ambayo atakayopiga Zuchu basi wao huwa nyuma. Sasa yeye Zuchu ameweza kuvunja ukimya na kuamua kuweka ujumbe dedicate kuelekea kwa wale wote ambao wanaozidi kumfata nyuma kila anapopiga hatua, haswa kwenye mahusiano ambayo yupo nayo muda huu. Tunafahamu kwamba Zuchu mpaka muda huu ana mahusiano ya kimapenzi na Nasib Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, na hivi miezi kadhaa iliyopita walitoka kufunga ndoa kabisa wawili hao. Hivyo sasa hivi Zuchu ni Mrs Nasib Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, na ndoa kila Mtanzania aliweza kuona kwa macho yake mawili. Licha ya hivyo kufunga ndoa, lakini maneno bado yanazidi kuwa mengi juu yake yeye na mahusiano yake ambao yuko nayo. Sasa Zuchu kupitia pale ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe huo mrefu, mwishoni akasema kwamba hamwachi, anampenda sana, akimaanisha kwamba mume wake Diamond Platnumz. Okay, kwenye session ya comment hapo unaweza ukaweka comment kuhusiana na hichi ambacho Zuchu ameweza kukiweka pale ndani ya ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story juu ya ujumbe kwa wale wote ambao wanazidi kumfuatilia kwa kila hatua ambayo anayopiga. Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye, bye bye.